Hapa nahitaji sio siendi Uyole hapa, yani kwa na yanachozungumzia hapa ndani. Kwa nini ndoa za waimbaji wengi zimekuwa ni mbaya? Ni kwa sababu kimoja hakitaki kushuka, kimoja hakitaki kumilikiwa. Kwa unakuta amealikwa kwenye injili kaenda huku mwanamke kwa sababu ni waimbaji, huyo mwingine kaenda huku. Ama kama sio mwimbaji, mme wake anabaki nyumbani, yeye ni mwendo wa kuzunguka tu, mara huku mara huku mara huku. Kwa unakuta hata kimoja hakitaki kushuka, huyu mwingine ataishia kufoka tu kwa sababu hajui hata kuimba, anaishia kufoka tu, usinitawale, oh usini nani. Kwa unakuta ndoa ni migongano tu. Watu wa Mungu nasema ili tuende kwa pamoja, kimoja lazima kikubali kushuka, lazima kikubali. Kwa hiyo na mimi ningeweza kuunda timu ya kike, kwa sababu tunataka tumtokee adui kwa sura tofauti. Ningeweza na mimi kuunda sura injili ya kikosi kazi cha kike. Ningekuwa nakusanya tu watoto wa kike hapa, tukienda huko tunatikisa vizuri tu. Na hapo mtumishi na baba wao wanaenda wapi? Labda Iringa huko. Alafu MC wake, mimi MC wangu Mode, tunachukuana hapa tunaenda huko. Tungeunda vikosi kazi hapa, kila mmoja angekuwa nacho cha kwake. Lakini nini? Tunataka wazo moja lililo jema, tulistawishe hilo, liende hilo, kwa sababu hilo wazo limekuwa ni jema, tumeliona lina matokeo mema. Kwa hiyo hili ambalo bado halijatokeza ni lazima liwe ni Joshua, ni lazima likae nyuma ya Musa, ni lazima likae chini ili kulipushi wazo la Musa, ili liende vizuri, ili liende sawa sawa. Sasa ili tustawi, lazima kimoja kikubali kushuka, lazima, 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 lazima. Msipotaka kushuka hata kwenye ndoa hamutastawi, watu wa Mungu. Tutasema hapa, tutaongea hapa, lakini itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kila mmoja hana haki ya kujikweza, ila wewe hapo mwenye akili nzuri ni yule anayeshuka, kwa sababu tunachotaka ni kujificha na ghadhabu ya Mungu. Tunanyenyekea, anasema tafuteni, huenda tutafichwa katika hasira ya Mungu. Kwa tunachotafuta hapo, hivi mimi faida yangu ni ipi sana? Yaani nimetokeza nini sana? Kabla sijatokeza sana, naona wazo ambalo limestawi, limetokeza vitu live, sio kwenye ndoto, sio kwenye mipango. Hili wazo limetokeza vitu. Kama limetokeza vitu, nisimame nyuma ya ili kusapoti hilo wazo liende vizuri, liende sawa sawa. Kwa sababu kwa injili hii hakuna ambaye hawezi kutokeza kitu. Yaani kwa akili ambazo tumepewa hapa, mipango mingi. Humu kichwani mipango kila siku, yani una kama ni kupanga tu unapanga humu kichwani, unapanga hapa ningechomozea huku, hapa ningepitia huku, yani hapa, yani kwa mfano hivi Rais Samia ni mwanamke, yani mimi ningesimama pale, yani nikosoe, yani nikosoe tu vizuri. Lakini unakuta nitaanza kupuyanga mimi, ila kuna mtu aliye na uwezo mzuri wa kuweza kuongea vizuri na kupanga serikali vizuri. Kwa hiyo unakuta naliacha hilo wazo makusudi, sitaki kuingia hapo katikati, kwa sababu na mimi nina uwezo wa kusema ningeingia nianze kukosoa sasa. Ni mwanamke, mwanamke hivi, oh, hivi hivi. Sasa unakuta hapo lazima tutapuyanga ya kupuyanga. Kwa hiyo hata kama una maujumbe 12 lazima uyafungie kapuni. Useme hili wazo nenda, hili wazo nenda, hili wazo nenda tu, hili katimize tu, nenda katimize.